We are saying that we are working towards eliminating child labor, but
Mamilioni ya watoto kila mwaka ulimwenguni huripotiwa kuhusishwa na ajira kutokana na sababu mbalimbali. Katika kaunti ya Mombasa, visa vingi vya ajira ya watoto vinahusisha kazi za nyumbani, kuchimba mchanga, kulinda watoto, ombaomba miongoni mwa kazi zingine, huku Bamburi ikitajwa miongoni mwa maeneo yenye visa vingi. Akizungumza kwenye zoezi la hamasisho dhidi ya ajira ya watoto, mwanakamati wa kamati ya Umoja wa Mataifa kuhusu haki za watoto Timothy Wekesa ametaja haja ya kulinda watoto dhidi ya dhuluma hizi.
And today, I've just had a chance to meet with the children, and they are telling me the kind of forms of child labor that are very common in this area where they come through.
The causes of child labor, one is poverty, lack of education.
Kule sehemu za Bamburi tunaona kwamba watoto wengi wanatumiwa katika sand harvesting, wanaenda huko katika migodi kuchimbua mchanga, na pia tunaona pia kuna watu ambao bado hawajahitimu umri mkubwa pia wanaendesha bodaboda. Kwa hivyo kuna aina nyingi sana ya child labor hapa Mombasa.
Wengi sana wako involved na hiyo scrap metal. Wengine wamesema wanafosiwa kufanya kazi nyumbani ya kulinda watoto, na wengine pia wameita street work. Sijaisikia inaitwa street work, yani ile hali ya watoto kufanya kazi katika barabarani ama street children. Wamesema hii ni kitu kubwa sana. Na pia wengi wamesema wanabebeshwa maji. Wengi wanasema wanaambiwa kushikilia kazi, kufanya kazi ya biashara ya wazazi. Kwa mfano, mmoja alisema mara nyingi akitoka shuleni, mama kama ana kibanda anauza, anamwambia shikilia hapa niende nyumbani, na anakaa hapo kibandani kuanzia saa 5, saa 11 mpaka saa 6 usiku yeye akiuza. Na anasema hiyo ni kazi ambayo inamdhuru, inamfanya hawezi kufanya homework na pia inamfanya asiwe mtoto.
Mwenyekiti wa kamati ya leba katika bunge la kaunti ya Mombasa, Bwana Jackton Madialo, amesema hoja iliyopitishwa bungeni humo kuhusu masuala ya ajira ya watoto ikishakuwa sera itasaidia pakubwa sana, kwani itaipa serikali ya kaunti nguvu katika kutatua changamoto hii.
Ndio tunatengeneza motion ndio ilipita. So baada ya motion ndio sasa hiyo policy inakuwa formulated. Tunataka kuangalia kwamba kwa mfano watoto ambapo wako kule katika ma streets, tutaangalia, tuta compel county government ya kwamba waangalie njia mbadala badala hao kuwa pale, ili kwanza itakuwa traced hawa watu ambapo wako hao watoto ambao wako kule, je, wako na makwao? Wazazi wao wako? Kama wazazi wao wako, then kutakuwa na njia mbadala ya jinsi hao kwenda kuregeshwa katika familia. Inaweza kuwa si jambo la hapo kwa hapo, lakini lazima itakuwa na process nyingine ndefu sana. Pengine watapitia counseling, wengine pengine walitoroka nyumbani kwa sababu ya mazingira ya kwao. So yatakana mtoto asiwe nyumbani ama asiwe anafanya kazi, bali mtoto awe shuleni anasoma. Kwa hivyo hii policy itakuja ili ikapate kurekebisha mambo kama hayo.
The county has been very effective in dealing with issues of children, and specifically in dealing with issues of coming up with the policies that are able to address issues of child labor.
Aidha, wazazi nao wamelaumiwa kwa kuchangia watoto wengi kujihusisha na ajira.
And we've agreed with the parents, they have realized that they play a very big role in leading to child labor because they are the ones who actually don't provide for the children, and then some of them also, they don't enable them, give them time to go to school. Some of them employ them as workers, and the parents have been very clear, the adults have been very clear that they contribute immensely to the issues of child labor.
Pengine baba ni mgomvi, baba ni mlevi, anapiga mama. Kwa hivyo wanaona kwamba afadhali waende wakae kwa street badala wakae katika mazingira kama hayo.
Wengi wamesema afadhali wazazi wahamasishwe, ni afadhali pia wazazi pia wachukue majukumu yao.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Athman Said.